Sasa utapata kwamba hata hiyo pesa haina hesabu ya mafuta. Hiyo sabuni itakuwa ya kuoga.
Ngoja, ngoja. Hatunaenda kufanya kibarua, unapewa pesa ya sabuni. Na utapata hiyo sabuni?
Haina hesabu ya hiyo pesa, haina hesabu ya mafuta.
Sasa utajipaka nini?
Ni sabuni peke yake.
Utajipaka nini?
Hiyo sabuni utaoga na ujipake sabuni yenyewe. Yaani mnapenda vienyeji juu mnajuanga wako cheap.
Mkienyeji ndo foma.
Bora umpe 250 bob ama so.
Si
Hiyo sasa ndio shida. Sasa mtu akuchukulia kienyeji anaonanga uko cheap, yani you will go for anything.
You will go for anything.
Eh, kienyeji sasa ako hivyo.
Sasa aya. Kwanza kasiponyo kamzungumze.
Ah, namba nitampea. Namba nitampea.
Hiyo namba.
Eh, si ametaka tu namba. Namba
Wanasemanga paka mzee hunywa maziwa. Paka mzee inataka kukunywa maziwa. Na wewe?
lakini before kunywa hiyo maziwa, mi pia kuna venye nitamkunywa kunywa kwanza.
Before paka mzee kunywa maziwa?
Utamkunywa kunywa kwanza. Haizi kuja tu hivi anataka kunywa maziwa na wewe hujamkunywa. Wewe pia mkunywa kunywa hiyo mfuko yake kwanza.
Hi guys, hi guys, hi guys. Welcome to Kituo Smart KE TV, my people. Sometimes tunapiganga ka story. Sometimes we come up with the story. We share what we have. Ah, mwewe ulininyoaje?
Very bad.
Very bad. Mova najua unitaki yangi. Mova anitaki yangi, si ndio? Here I'm with my sis, the only sis I have in this county of wapi?
Bungoma. Bungoma.
Bali Bungoma na mwe Bungoma.
Bungoma.
Pu?
Bungoma.
Bungoma. The only county Bungoma.
Bungoma County.
Bungoma County. County.
Bungoma.
So my people, we are here now. We are just want to discuss something small with my sister. Karibu nikuite my brother. With my Namasaka.
Yeye ana masakazia hapana. Lakini pia si mbaya.
Namasaka, mtu Mluya anajua Namasaka is a category of vegetable.
Kienyeji one, kienyeji vegetable.
So ukiita mtu Namasaka, unasemaje Mova? Oh, ako mbali. Mova anasema unisonge. Mimi ndio nisonge ama yeye asonge? Mova anasema wewe usonge. So umekaa acha attention kama anasema attention. Yes.
Kufikiria tu.
Ni kufikiria. Sasa okay, Rita, what are the challenges here?
Mawazo tu.
Challenges za nyumbani, tumekaa ushago, tumepata venye unakaa na Masaka hivi. Angalia umefunga leso kama mtu umeoleka, uko kwa bwana, umekaa kiheshima. Yaani msichana wa heshima. Challenges za kukaa huku nyumbani ni gani? Zile ngumu ngumu, acha kunipea rahisi rahisi. Zile challenges ngumu ngumu tu kabisa. Si ati sijui, pia mimi najua.
Challenges za huku nyumbani, ya kwanza, pesa ni ngumu.
Pesa ni ngumu.
Huku nyumbani pesa ni ngumu. Chakula iko utakula utashiba vile unataka, but pesa ni ngumu kabisa.
Huwa mna survive aje? Ndio mpate pesa sasa.
Survive. Vibarua vibarua tu kiasi kiasi. Unaweza enda uanikie mtu mahindi kwa siku akupatie kama soo moja. Uende ununue kasabuni kako uoge. Eh. Sasa utapata kwamba hata hiyo pesa haina hesabu ya mafuta. Hiyo sabuni itakuwa ya kuoga.
Ngoja, ngoja. Hatunaenda kufanya kibarua, unapewa pesa ya sabuni. Na utapata hiyo sabuni?
Haina hesabu ya hiyo pesa, haina hesabu ya mafuta.
Sasa utajipaka nini?
Ni sabuni peke yake.
Utajipaka nini?
Hiyo sabuni utaoga na ujipake sabuni yenyewe.
Ah. Wewe Rita, venye unakaa hivi umejipaka sabuni?
Oh, kwani? Sio ndio yani daily routine.
Unajipakanga sabuni?
Sabuni. Yaani siku hujapata hiyo mafuta, so utafanyaje? Sasa utanunua sabuni na mafuta.
Unaenda hiyo kazi ya so ni gani kwa siku?
Hiyo ni sabuni peke yake. Unaanika mahindi ya mtu kama amevuna, ama unaenda kuvuna mahindi yenyewe, ama unaenda kulima, kupalilia mahindi. Inakuanga tu so kwa siku.
Unapewa so moja?
Ni hiyo so tu, ama kama ni mtu mzee at least anaweza kupewa 150. Nao ni wachache. Si rahisi.
Sasa wewe kuangukia 150 si rahisi.
Ukiangukia huyo, si rahisi yani. Si rahisi.
Na hata 150 mwenyewe atakupea so ibaki vipi tumdai.
Eh, utamdai juu anajua obvious inakuanga so. Sasa hiyo 50 anaona ni favor tu amekufanyia.
Na hata atakwambia hata ningetaka ningekupea 50 bob. Ningekupea so moja.
Ama anakuambia hata singekuita kama ulitaka juu ya hiyo.
Singekuita.
Eh.
Okay, so these are the things that watu wana pass home through. Challenge ingine hiyo ni ya pesa, mafuta, challenge ingine.
Challenge ingine kazi. Kwa nyumbani yani kupata at least kazi mzuri. Ni hiyo tu ya kazi ya mashamba mashamba ndio iko. Huwezi pata kama kazi ya duka, huwezi pata kama kazi ya hoteli, huwezi pata, yani kazi pia ni ngumu.
When you compare Nairobi to home, wewe unaona wapi ni kuzuri? Tuseme mtu ako city na mtu mwenye, tuseme si Nairobi peke yake. Mtu ako Eldoret, mtu ako Nakuru, mtu ako Mombasa na mtu ako Nairobi. Wewe how can you advise the people?
Mi naona yani both sides si mbaya sana, but naona town iko at least. Lakini sasa unajua pia town natakana ujipange. Juu utatoka tu hapo unaenda town, utakana ulipe rent, chakula unanunua, maji unanunua, kila kitu. Sasa both sides ni poa, but sasa unajua town iko na more opportunities. Ya kazi, ya kuhustle, town iko sawa.
Oh, town iko sawa. Anasema town iko sawa. Swali langu ni tuko ushago. So let me introduce another topic ndani ya Ndani ya topic.
Topic. Yes.
Unajua ntao pesa zinaweza patikana haraka.
Yes.
On men or women. Yani in both men and women. Lakini sasa unajua there's something called, hii kitu ni kama inaniwasha mova, hii kitu nitatoa. Nimesikia najikuna kuna hivi wala tangu jana, hii kitu nitatoa. Sasa na huku mnasema mnatumia hiyo nje ya ku, wewe ni nini unaweza fanya? Okay, wewe ni chance gani unaweza ona ukipata pesa, ni chance gani unaweza angukia pesa vizuri? Unafikiria plans gani? Sijui diaphragm aje ndo mtu aelewe. Sasa mtu akakuja hapa na pesa. Hiyo ya kuoleka uniambia hujaoleka. Sasa upate tu kamzee, sasa tuseme unatembea kwa barabara tu. Ukisikia tu kanini kaitwangaje? Forest. Ka forester kamekuja tu kamesimama, mzee amefanya pop up. Sasa hey, akuitaje? Hey, achana Slay Queen. Hey na Masaka.
Ai, na Masaka sasa si obvious atakuwa ashachoma, utaboeka, utaenda zako.
Wewe unajua venye watu wanapenda vienyeji.
Hapana. Ai, hapana.
Sisi tunapenda vienyeji. Acha nikwambie, demu kienyeji ndio form. Ama ninadanganya Mova? Demu kienyeji ndio form.
Yaani mnapenda vienyeji juu mnajuanga wako cheap. Bora mpe 250 bob ama so. Hiyo sasa ndio shida. Sasa mtu akuchukulia kienyeji anaonanga uko cheap, yani you will go for anything.
You will go for anything.
Kienyeji sasa ako hivyo.
Sasa ni kukurupu wapi? Ni kukurupu kwa kienyeji ama kwa broiler?
Normal tu hapo katikati.
Hapo katikati. So usikie tu mtu amekwambia, "Hey madam, katikati uko aje?" Umwambie mimi niko poa. Niko poa. Kwambie, "Can I give you a lift?" We, najua utakataa ama utakubali.
Lift nayo siwezi endea lift Unless kama kuna business zingine tunaweza fanya, lakini lift hapana.
Mbona ukatae? Sasa utoke pale, aya, wakati umeitiwa hiyo lift, mzaa aseme, "Ah, sasa give me one number."
Depend.
Kumbe ni kasponsa, kasiponyo.
Ah, Namba nitampea.
Kamzungumzie.
Namba nitampea. Si ametaka tu namba. Namba nitampea.
Ah, ah. Aya, hiyo namba haya.
Hata akitaka tu communicate tuta communicate.
Aya, wewe utakuwa na lengo gani kwa mzee? Sasa, aya, unajua mzee akiitisha namba, wanasemanga paka mzee hunywa maziwa. Paka mzee inataka kukunywa maziwa. Na wewe?
Lakini before kunywa hiyo maziwa, mi pia kuna venye nitamkunywa kunywa kwanza.
Before paka mzee kunywa maziwa?
Utamkunywa kunywa kwanza. Haizi kuja tu hivi anataka kunywa maziwa na wewe hujamkunywa. Wewe pia mkunywa kunywa hiyo mfuko yake kwanza.
Tuseme mzee kama huyo utaanza kumuitisha pesa ngapi? So tuseme mzee amekuja. Amekuwa kasubaru ni unajua
Kwanza yeye akiomba hivyo namba, hata before uombe, mzee atakutumia tu mwenyewe.
Atakutumia nini?
Pesa. Huyo haezi sema ati yani huyo angoji nini uombe. Huyo angojangi uombe. Wewe kila saa tu una confirm, una confirm. Yaani una confirm mpaka unachoka. Hata bado nywele jaribika usha confirm. Ni yani una confirm. Sinaga nasema tu confirm.
Ati mzee aya, good morning.
Ukilala confirm.
Ah, Good night.
Lunch confirm.
Good night.
Supper una confirm.
Supper una confirm.
Yani ngojangi, yani uzuri ya wazee wangojangi atuombe.
Confirmed. You have received.
Yeah.
You have received.
Yeah.
Aya, na ikifika kwa tani yake.
Ah. Kwa tani yake.
Unajua mzee ukiconfirm pia yeye atataka kuconfirm.
Yes, atataka confirm, lakini at least nini, move around the bush kwanza. Usikuwe tu haraka hivyo. Juu pia unajua ata give up haraka. Obvious ata give up haraka, utajua tu venye utacheza asi give up haraka ndio at least uendelee kumkunywa kwanza. Sasa time ana give up ushamaliza. Ushapata chenye unataka. Si unaona?
Aya, swali langu ni mbinu gani utatumia ndio asi give up?
Unamuita tu majina mazuri mazuri, unampea tu attention, yani asione kwamba uko tu na lengo la kumkunya pesa, unaona? Mpe tu attention, nini, yani pia umpe tu attention, yani hata before atarajie we unamuitako babe, ni mzee lakini unamuita babe nini, sweetheart, anafurahia.
Sasa huyo ni kama mzee wa miaka ngapi hivi?
Anaweza kuwa 60 to 70 hapo.
Mzee anaconfirm. Ndio, by the way, kuna dem, there's a time nimewahi kuwa na dem fulani, beshte yangu. Akanipigia tu story akasema kitu ni aje. Unajua nini? Nikamwambia mimi sijui. Wacha nijue. Akaniambia yeye better achoose kwenda kulala kwa mzee, kwenda kudate mzee, aende alale kwa mzee. Reason being that mzee chubwi dakika 10 amemaliza. Si ndio? Na asubuhi anakuambia confirm 10,000.
10,000.
10,000. Lakini sasa amepata ka kijana barubaru kama Mofa. Eh? Kame host. Hey, Mofa kamepumua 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 3 hours. Alafu asubuhi kanaamka kanasema unajua mimi sikuwa na pesa, wewe tumia fare yako nitakutumia. Sasa hapo Mofa sasa ameamka, you see. So Mofa, umejua wasichana wana choosing wazee kuliko vijana kwa sababu ya hapa kipesa. Lakini hebu nikuulize wewe ukiwa na confirm confirm kwa mzee.
Unajua kila mtu anakuanga na lengo yake akitaka mtu. So unaweza pata ama anaweza kuwa anafanya busy juu kama ni huyo kijana anaweza kuwa huyo ndio the real boyfriend wake. So sidhani kama anaweza ata expect pesa kutoka kwa huyo. Sasa ataweka tu huyo boy wake akuwa hapo kwa sababu ya hiyo kazi ingine, lakini huyo mzee anakuwa hapo juu ya pesa. So unaona?
Haya, sasa nikuulize swali. Mzee akuwa anakutreat vizuri venye unasema confirm, confirm, confirm kila dakika confirm. Confirm, si ndio? Wanawake mnatakanga nini kwa mwanaume? Kando na confirm.
Lakini hiyo kuanguka nayo itakuwa rahisi. Hata kama una confirm kuanguka naye sikuwe rahisi. Unaona? Eh? Juu sasa unajua ni mtu hujaitisha. Yeye tu ndiye wewe unaona tu mwenyewe anakutumia pesa. Yeye haina shida. Wacha tu akutumie. But asianguke naye tu hivyo hivyo haraka. Eh.
Sasa wewe utakuwa na mtu utacheat mzee. Juu yeye ana confirm vizuri, wewe utamcheat.
Lazima ukuwe na boyfriend yako, mtu uko na yeye, yani mtu rika yako. Uta rely tu kwa mzee. Si unaona juu ni mtu wa kupita. Si unaona labda huyu ni mtu after all mtakuja kusettle na yeye.
Challenges zile za confirm confirm za mzee zinamaanisha mzee. Challenges zinakuanga kama gani? Wewe umewahi kuwa na mconfirm mmoja?
Eh, my confirm.
Mara ngapi?
Mara mob tu, lakini yani ni kama uko yani kuna kitu pia atataka. Sasa venye unakataa anaachana na wewe. Si unajua atafika mahali pia anataka pia at least apate kitu.
Paka ikunywe maziwa.
Eh, hivyo ndio anataka. Sasa ukiona unafika mahali unasema hapana.
Kuna siku Kuna siku kwa video nyingine nilisikia ukisema ati mzee energy, energy, mzee energy inaisha.
Sasa hiyo ndio anafanya yani siwezi kubali aongee nayo juu ya hiyo. Mtu imagine uko tu mahali watu wanakuchukua ati kuna mzee amekufa hapa na amekuwa na mtu fulani. Unaona?
Kwani utapeleka mzee mbio aje?
Eh, hapana. Hapana.
So, unaelewa ni mzee umpeleki energy, unamwambia mzee polepole. Hata paka mzee unywa maziwa na mtoto before atembee unamuonyeshanga njia polepole, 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 polepole.
Ah, kwenda nayo na mzee, yani inakaa awkward. Ai, hiyo naye hapana.
Awkward. Haya, challenges zinakuanga kama gani ukiwa na mconfirm?
Challenges yani utapata kwamba ana insist labda yani ana insist muende na yeye mfanye labda hiyo mapenzi yani, lakini kama unaweza pata ni mzee mwingine naye hawezi kuwa na haraka sana, lakini mwingine naye anakupeleka mbio. Si unaona?
Then nasikia mzee umchungangi.
Huyo naye huwezi mchunga, huwezi mpigia pigia simu venye unataka. Na tena huwezi muongelesha venye unajisikia, unaona? Lakini mtu wako si unaona unaweza muongelesha venye unataka, unaona? Lakini mzee naye yani sijui anataka umbeba aje. Ni. Tena kuna time yenye huwezi yani we ngoja call but we usicall. Unaona? We ngoja text lakini usitext tu ovyo ovyo.
Haya, na text yake akikupigia anasemanga aje?
Hmm?
Text ya akikupigia.
Labda yeye akikupigia nataka tu ajue unaendelea aje.
Na anakuambianga toka toka tukutane. Unajua mko mzee akikupigia.
Si utapata tu excuse. Unatafuta excuse mingi, hata unaweza sema uko msick, uko OC. Unaona? Ah, unaongea kama mwenye wewe ni mgonjwa umelala. Si unajua sasa mzee naye ana understand. Utaona tu na confirm ya kwenda OC ama dawa.
Si hivi hivi.
So you normally take chance, advantage ya hawa wazee ama ni aje?
Yaani ukipata hiyo chance tumia, lakini ujue pia iko na consequences, iko na positive na iko na negative. So we angukia juu ujui kama utaangukia positive, we bahatisha. We bahatisha uone utaangukia mkono gani. Kikikuendea vibaya, shauri yako. Kikikuendea vizuri, pia bahati yako.
bahati yako, Haya, sasa sisi kama majamaa, how can you advise us? Kama saa hizi usikie tu, let me use an example of your brother Mofa. Usikie tu Mofa anakuambia ni aje, unajua Rite niko na mama wa area lakini hana miaka mingi sana. Ako tu na 50, 45 to 50. How can you advise Mofa?
Sasa unajua kama ni mama obvious pia nataka amconfirm, ata confirm hiyo mfuko yake atakuwa tu sawa, mama atamspoil, si unaona? Lakini nitakana achungane na Yesu. Unajua pia hii dunia iko na mambo mingi, iko na magonjwa nini. So usione tu mama anakuspoil unasema akiitisha mimi ndio huyo mbio mbio haraka. Kitakuramba. Pia wewe take time yako, hata kama anakupe, yani usionyeshe ume give up, lakini wewe tafuta chenye unakuwa unataka na upotee.
Anatafuta kenye ulikuwa unataka na wewe ufanye aje?
Na upotee.
Na wewe upo.
Na usonge.
Upote. Upotee. Okay, Hapo sasa tumemalizana kwa confirm.
Upotee kabisa.
Wewe unaweza, okay, tuseme mzaa unaweza introduce kwa mfano mzaa kwa serious na uone by the way mzaa ako sawa. Unaweza kubali kumintroduce kwa wazazi, like maybe unataka kuoleka kwake ama wewe huwezi oleka na mzaa at all? Juu kuna watu introduce wazazi wanataka kuoleka kwa wao.
Unajua sasa kuoleka ni yani ni kitu personal decision. Juu obvious kama unataka kuoleka kwa mzee na unataka kusettle na yeye si mbaya. Kuna watu wanaweza settle na wazee na hawana haja ya kupata labda watoto. Unajua kuna rika fulani labda mtu hawezi bea watoto. So kuna mtu tu ako sawa, anaweza sema tu ah, mi hata naweza settle na huyu mzee hata nisipopata watoto as long as ameniweka vizuri.
Vizuri.
Yani anataka tu maisha ikuwe tu yeye na huyo mzee.
Na yeye
Labda hataki generation after that, yani after yeye, si unaona?
Sasa umenijibu aje?
Sasa nimesema kama uko sawa tu kusettle na huyo mzee, Kama uko sawa we settle na yeye, haina shida.
Uko sawa.
Haina shida. Kuna watu wameintroduce especially wazungu. So kuna wazungu wazee wanaoleka wanaoa wasichana wadogo.
Alafu kuna watu Alafu kuna wasichana wengine wameinvest kwa manini? Kwa mababas. Wako na magari.
Ladies.
Ladies.
Yeah, haina shida. Si ndio nakwambia ukipata hiyo opportunity na uko sawa nayo, we tumia, we tumia, haina shida.
Oh, okay, but
Sasa wewe ni ujue tu venye unacheza, si unaona? Juu kama ni mtu, lakini mostly wa babas na wa mama si watu wa kusettle. Wanakuanga tu na ako tu na kaissue kadogo kenye pia anataka asettle, si unaona? Kama labda ni huyo mzee, labda ako na wife mwenye ameenda pia age, sasa anatafuta msichana mdogo.
Yani anaona wife wake Age, na mzee bado ako na mamioto.
Si unaona? Lakini akwangi ati ni mtu wa kusettle. Lakini wa kusettle pia wako wachache. Na ukipata mwenye unataka kusettle na yeye, labda unataka tu kuwe wewe na yeye na mnaweza settle, haina shida. Si kila mtu ana ile ndoto ya kuwa na watoto ama generation after yeye, si unaona? Yaani maisha yake ikikuwa ikuwe tu yeye na huyo mzee na ishie hapo.
Sawa sawa my people. Alafu sasa swali lingine hapo ndio tumemaliza. Sasa huku ushago tukienda kwa upande naona umeng'ara, uko smart. You look beautiful. Ukae kienyeji vile.
But sijang'ara venye natarajia.
Wewe unataka More what?
I want to do more. Eh? At least ipita hapa. Si unaona tunakaa tu ushago yani hivyo tu.
Lakini una have kukaa hivi. The way you mwenye umefunga kaleso una have kukaa hivyo.
Yes, juu ni nyumbani lakini at least ukikuwa huko nje kuna venye at least utang'ara tofauti. Eh, huwezi funga leso. Leso yani ni venye tu si unajua tu huku ni nyumbani, wazazi wako around. Yani your elders. Sasa ukijifunga leso yani inaonyeshanga some respect.
Your elders. Some respect. So mimi ningependa kuuliza huku challenges umeniambia vitu kama hizo. Huku mna njia ya kufua nguo na kufanya. Mnafulianga tu kwa boma ama?
Mostly tunafulia kwa mto ama mvua ikinyesha unafulia tu hapa home. But mostly watu wanafulianga kwa mto. But sasa hiyo ilikuanga hata mimi nilikuwa nafuanga kwa mto but nikafika mahali nikaona after nimeenda shule na unajua sasa mimi ni mtu wa geography, nikaona si right thing kuosha kwa mto, tunachafua mito. Na sisi ndio tunataka tuwahamasishe watu tu how to conserve the environment.
Kuhamasisha ni kufanya nini?
Yani ku make awareness about the environment.
Kuhamasisha. Oh, mimi nimedhani kuhamasisha watu.
Ni kuhama.
Hapana.
Ni kuhamisha watu watoke karibu na mito.
Yaani watu wakuwa aware, to make awareness.
Karibu niseme ni kuhamisha watu watoke karibu na mito. Ndo wakae hii maeneo ya juu juu. As a geography teacher.
Yani nataka yani unakuwa role model, si sana but at least kwa mfano. Unajua sasa ukienda kufua kwa hiyo mto watu wanajua wewe ni mwalimu wa geography. Unaona inakuwa picha gani ati teacher wetu wa geography kama ni wanafunzi wako wa around anatufunzanga hivi na hivi.
Na yeye
Sasa unaona anaenda kwa mto tena kufua nguo.
Kufua nguo tena.
Tena aoge kwa mto. So unaona inakuwa picha mbaya.
Wewe umewahi oga kwa mto?
Nimewahi oga but ilikuwa kitambo. Kama niko primary.
Sema tu ukweli.
Eh, nikiwa primary.
Ulioga kwa mto?
Eh, na the experience nilikuwa naye sikufurahia. That's why hata sikuendelea.
Experience, what was the experience ya kwa mto?
Nilienda kufua, nikamaliza, nikaanza kuoga. Sasa kuna watoto walikuwa wanachunga ng'ombe the other side karibu na hiyo place ya kuoga. Na wakakuja wakaiba nguo zangu wakatoweka nazo. Mimi kumaliza, natangalia huku kando naangalia hakuna nguo zimeenda. We, we, we. Nikasema nikiscream hapo watu watakuja mbio na watanipata niko uchi.
Watakuja.
Nikasema wa kuscream hapana. Nichune matawi huko kando kando ama nifanye aje?
Ukuwe sasa Adam.
Eh, nijifunike funike niende.
Na Eve naye atoke. Ukuwe Eve.
Eh, hivyo sasa ndio nilikuwa nimesema. Ama nianguke tu kwa maji na nipotelee kama mwenye naogelea.
Alafu sasa uende wapi?
Sasa wa hapana. Sasa bahati mzuri, by good luck, kuna mama akatokelezea akienda maji, kuteka maji. Alikuwa amejifunga leso. Unajua huku madhe most akienda wanakuwa na leso.
Madhe wanatembea na
Ai, at least we nikafurahi. Nikashout. Akakuja mbio, alidhani labda mtu ameumwa na nyoka ama nini. Lakini akakuja nikamuelezea, lakini nimekuwa naoga. Akimaliza kuna sijui watoto wametoweka hapo Nguo zangu.
Wamehepa na nguo.
At least akanihurumia akanifunika hiyo leso yake. In fact alikuwa na ingine kwa kichwa kama ka shawl.
Na yenye amebeba nayo maji.
Na ingine kwa sasa at least hiyo nikajifunga, alafu ingine nikajifunga huko juu. Na nikakuja nyumbani haraka haraka.
Tunasema ulikuwa umeenda kufanya nini?
Kufua.
Kufua. Na nguo zingine, kwani nguo hazikukuwa huko?
Sasa unajua umeziweka kwa maji. Sasa utakaaje na nguo baridi?
Oh, hizo zilikuwa baridi.
Eh, sasa unafua tu ukiweka kwa basin. Si ati unaanika, unafua tu ukiweka kwa basin nyingine, unaenda tu nazo zikiwa mbichi.
Oh, utaenda waanike nyumbani.
Eh.
Sasa hiyo ndio challenge. Mimi ningevaa baridi.
Aya, hapana. Ilikuwa na maji, yani we.
Si ungevaa tu ungeangalia ile nyepesi nyepesi.
Hapana, hapana.
Hey, it has been an interesting story, manze. Do you have anything za kuambia mafans pale?
Mi nataka kuambia mafans wenye wako hapo wanatuwatch kitu, yani nataka at least mwenye ako na connection ya kazi Aniconnect.
Akuconnect.
Mi ni mwalimu wa high school. Yani si venye tumesema tu huku nyumbani kupata job ni shida, alafu naweza pata job lakini wani wanalipa venye wamependa.
Malipo duni.
Eh, hawajui mtu analipa rent, wanajua tu mtu anaenda nyumbani kwao. Sasa wana haraka ya kukulipa sana, hata anaweza maliza 3 months.
Usijali sister yetu, utapata kazi. My people, mimi nimesema thank you have been I would talk with my sis and only Rita aka Sharon aka Namasaka kienyeji.
Namasaka hapana. Hiyo atoa.
Nitoe Namasaka.
Eh, hiyo atoa.
Sawa, mimi nimesema thank you for the time. If you love Rita, just comment down there. Like, share and subscribe to this YouTube channel manze. Juu tukiboeka huwa anatupea ka story so that tuna pia sisi tunapata kitu ya kuwatch kama hatujaingia street. Home sitaki kuchafua street sana. Nataka nirudi Nairobi so ndo nipige street mambo mbaya. Mimi nimesema asanteni sana. Tupatane next time. Bye bye.